Leo katika Stori Cheche.
Kuna muda unaweza ukaficha kitu chako watu wasijue, lakini baadaye watu wanaweza wakakijua tu hata iweje. E bana, mwanamitindo maarufu Hamisa Mobetto pamoja na mchezaji maarufu kabisa na mahiri kutoka pale Young Africans Stephane Aziz Ki, rasmi sasa tuseme wako katika mahusiano ya kama mke na mume. Hili limethibitishwa baada ya watu wawili kuposti katika akaunti zao za Instagram, Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, wote wakiposti picha wakiwa nchini Dubai wakienjoy. Sasa hii ni rasmi kwamba sasa hivi Stephane Aziz Ki tayari mke wake ni Hamisa Mobetto. Hebu tazama hizo video pamoja na picha ambazo zinaonyesha wao wakiwa pamoja huko nchini Dubai. Hii ni siku ya jana ambapo walienda kuenjoy nchini Dubai, ambapo walikwenda kula bata. Sasa hapa ni wazi wazi kabisa ipingiki kwamba kwa sasa hivi Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto tayari ni mtu ambaye anaishi mke na mume. So kama zamani tulivyokuwa tunahisi, kwa sababu mara ya kwanza ilijulikana kwamba ile siku ya Mwananchi Day, siku ya Yanga Day, wakati Hamisa Mobetto alikuwa akibadilishiwa jezi pale, alikuwa anapewa jezi ya Young Africans, na kama unavyojua Hamisa Mobetto ni mwanamitindo maarufu, akivaa kitu chochote basi lazima hicho kitu lazima atakilipia, na ukizingatia jezi ya Yanga ilikuwa na nembo ya SportPesa na ya Simba na NBet, na ukizingatia Hamisa Mobetto ni mwanamitindo wa Simba. Sasa alivyovaa ile jezi tu maswali yakawa ni mengi sana kwamba tayari Stephane Aziz Ki mke wake ni Hamisa Mobetto. Watu wakateki hizi tu wakawa wanaita Mobetto Mobetto. Baadaye kwenye tuzo za TFF tukamwona Hamisa Mobetto ameenda. Kipindi Aziz Ki amechukua tuzo tatu. Hamisa Mobetto pia naye alikuwa naye. Wote wakizunguka nao. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Mbona kila mahali yupo naye? Ushanifahamu? Mara tukaona wanacheza mpira pamoja, tukajiuliza hawa ni wapenzi au sio wapenzi? Sasa hili limethibitishwa rasmi baada ya wote kwenda nchini Dubai na kuenjoy life, wakapigana makisi, wakapigana nini. So sasa hivi Stephane Aziz Ki anatoka na Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamitindo maarufu sana. Mobetto ameshawahi kudate na Diamond Platnumz kwa muda mrefu kidogo, japo waliachana baadaye. Sasa hivi Hamisa Mobetto amepata penzi jipya kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Hili wala halipingiki kama unavyoshuhudia hizo picha ambazo zinapita hapo. Maswali yamekuwa ni mengi, wengi wanajiuliza kwamba je, Hamisa Mobetto atawezana na Stephane Aziz Ki au Stephane Aziz Ki atawezana na Hamisa Mobetto? Kwa sababu Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ameonekana kurukaruka sana. Sometimes tulimuona yuko kwa Rick Ross, akienda huko kwa Rick Ross wakivibe wakipari, baadaye anarudi Tanzania. Maswali yakawa ni mengi sana. Hamisa Mobetto alivyoulizwa kuhusiana na Stephane Aziz Ki kudate naye akasema yeye ana enjoy tu kabisa, wala hata hana shida yoyote na amemkubali Stephane Aziz Ki. Aziz Ki pia naye tunaona tu anaposti makopakopa tu, kwa sababu hata hizi picha ambazo ameziposti siku ya jana tumeona pia ameposti makopakopa, yani kaeka kopa, japo ameandika Kifaransa, ameandika pa x amor bonheur, akaeka kopa kupitia akaunti yake ya Instagram. Ushanifahamu wewe? That's true. Sasa maswali ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue. Stephane Aziz Ki sasa hivi mke wake ni Hamisa Mobetto. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Unakumbuka mwaka jana kama kwenye mwezi wa 8 hivi wa 7, mke wa Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa ni mke wake before ajawa na Hamisa Mobetto alikuwa na mimba. Unakumbuka kuhusiana na hiyo issue eh? That's true. Sasa mke wake akashangaa baadaye Stephane Aziz Ki anatoka na Hamisa Mobetto. Alikaa kimya, lakini baadaye akaja kujibu kuhusiana na hilo swali kwamba kwa nini umemuona Stephane Aziz Ki akiwa pamoja na Hamisa Mobetto mwanamitindo maarufu. Hakujibu hilo swali vizuri, alionekana kurukaruka tu. Sasa je, huyo mke wake ambaye amemwacha, je, kamwacha dilema au kamwacha njia panda? Kwa sababu mke wake alimwacha na mimba na sasa hivi ameshajifungua. So Stephane Aziz Ki atakuwa na wake wawili au inakuwaje kuwaje? Ndio maswali ambayo watu wengi wanajiuliza mpaka hivi sasa, kama atakuwa na mke upande huu au atakuwa na mke upande huu, ni yeye tu mwenyewe Stephane Aziz Ki. So maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na hiyo. Vipi unaona kwa maamuzi ambayo Stephane Aziz Ki ameyafanya ni sahihi? Kwa sababu Stephane Aziz Ki, kumbuka, ameacha mtoto na huyu mke alimwacha, ushanifahamu, na alijifungua. Na kipindi tunasikia ajifungua Stephane Aziz Ki alikuwa Bongo.
Sasa sijui ameshaachana au ni ajiniaje. Sasa hivi yuko na Hamisa Mobetto. Unafikiri ni sahihi kitendo ambacho amekifanya Stephane Aziz Ki kuachana na huyu mpenzi wake ambaye alikuwa na mimba kutoka Burkina Faso au ni ajiniaje? Au vipi bwana? Shusha comment yako hapo, after then nitakujibu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili ndio kupata habari zote za burudani kila siku itwapo leo.
BM36 Media, hapa huchomoki.